Kuja kuzuia maombi haya na maombi ambayo wanakuja kuombea Agneta, tume kuona pale kushindwa. Mtakatifu, tuwe pamoja katika kitu kimoja.
Yes.
Baba Mtakatifu, utulinganishe katika roho moja.
Yes.
Naomba machache nikisema Baba utatekeleza.
Yes.
Katika jina safi naomba na kuamini.
Amen.
Asante.
Mwikhale nomuli piri. Asante.
Karibu nyumbani. Asante. Basi tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nasema ni asante Bwana kuhusu hii maombi ambayo tunaomba kwa sababu tumejitakasa. Roho ambazo zilikuwa zimegonga jana, Kristo Mwenyezi Mungu tumetoka ndani. Baba Kristo, hata wale walikuwa wamegonga ndani, Baba uzidi kuwasamehe. Hata wale walienda na wakaenda roho zao zikawa mbaya, Mwenyezi Mungu wasamehe kwa sababu yeye ni Mungu. Tumefika hapa, kazi ya Mama Agneta ifanyike. Naweka Bishop mkononi mwako, naweka Agneta mkononi mwako, watoto wake wote mkononi mwako, ili kuwalinda na wabariki. Lakini safi na kuamini. Amen. Basi watoto wake mtalingana pamoja vile mmefuatana, na pia itaenda kwa wajukuu mama wako, na pia mtu yoyote ambaye yuko hapa, kama utataka mafuta pia utapata mwana gani? Utapata. Na kama hukupeana sadaka yako jana na leo umemuona sasa hivi, pengine ulikuwa na sadaka yako, unaweza atasalimia mtu yeyote hapa ambaye yuko hapa.
Ya nyumba hii. Na hawezi kuomba kwa nyumba ambayo haijapata mafuta. Ndio unaona watu wengine wanagonga, wanaharibika. Mchungaji, inafaa ukishaombewa Nineve, pia maombi ya Nineve kufuate kwa boma, kwa sababu unakuwa umepewa mafuta ya kuongoza kanisa, lakini sasa hujapewa mafuta ya kutoka kwa boma lako ukienda nje, hujapewa mafuta ya kuombea kwa boma lako. So unaweza kuwa mzuri kwa mambo kuombea ndani ya kanisa, lakini watu nao si kwa kanisa peke yake utakuwa naombea. Kuna watu watafuata wewe mchungaji kwa boma lako, wanataka maombi. Na kama ikipata boma lako iko haijaombea, haijatakaswa, hata wewe unapotoa maombi kwa boma lako kwenda nje haiwezi kuwa na nguvu kama ile maombi unaomba ukiwa kanisani. Amen. Mnanisikiza kitu nasema kweli? Kwa hiyo inafaa uombewe kanisani na pia uombewe kwa boma lako, ili watu wakija kwa boma lako, hata ukiwaombea hakuna kitu kinaweza kudhuru mji wako, kwa sababu pia mafuta yamemwagwa kwa boma lako. Na ndio muhimu wa jambo hili. Hata wabunge wenu wanapoenda kwa bunge, si kuna wakati mmewachagua wameenda kwa bunge, wamepata apisho kwa bunge, alafu mnasikia homecoming. Homecoming ya mbunge, homecoming ya MCA. Si mnafanya hivyo? Kwa hivyo hii ni homecoming ya Mama Agneta. Asante sana kwa kazi ambayo wamefanya kanisani. Jambo langu ni ushauri kwa ufupi, kwa sababu siku ya leo iko na sherehe Homa Bay, ninaenda Homa Bay. Lakini nikaona nichukue muda wa asubuhi ndio ni wengine wameshatangulia. Kwa hivyo siwezi kukaa sana. Kama chai itakuwa mtanipa, kama hakuna pia msijali. Nikimaliza kumwagia nyinyi mafuta, mimi nitaendelea na safari. Kwa hivyo sherehe ya leo ni kuwaumiza tu watoto wa Agneta na wale ambao mko na ukoo na Agneta, ya kwamba mchukue hii baraka ya ukuhani na moyo wote. Na wale ambao mtafanikiwa kuchukua baraka hii, ni vizuri muelewe ya kwamba kupata hii baraka inabidi uelewe kitu kimoja au viwili vile una uhusiano na baraka hii. Kwa sababu ukikosa kuelewa vile unaweza kupata baraka hii, hata kuwa kwako hapa itakuwa ni maana, haina maana. Kwa hivyo jambo muhimu ni kwamba we mwenyewe ujishirikishe kwa huu kuhani. Utajishirikisha namna gani kwa huu kuhani? Kama uko na nafasi yoyote ya uhusiano na Mama Agneta, utembee sasa kama mtu ambaye umeokoka, ushirikishwe kwa baraka zake. Utembee kama mtoto wa kuhani.
Kama ulikuwa utembei kama mtoto wa kuhani, kuanzia leo ukitaka baraka za Agnetah zikufikie, uanze kutembea kama mtoto wa kuhani. Kama wewe ni dada ya Agnetah na unataka baraka za Agnetah zishirikishwe kwako, utembee kama dada wa kuhani. Kama wewe ni brother ya Agnetah, unataka baraka hizo, ni wewe kubadilika, si Agnetah. Agnetah sasa leo yeye atakuwa kuhani, hakuna kitu utafanya, yeye atakuwa kuhani. Lakini sasa wewe unayetaka hizo baraka, lazima unapotembea na unataka hizo baraka, utembee kama mtu ambaye una uhusiano na ukuhani. Bwana asifiwe. Mmenielewa hapo? Kwa sababu ukitembea vile unatembea na usitambue ukuhani huu, hata ukuhani hauna faida na wewe, hata kuombea haiwezi kushika, kwa sababu hujatambua ukuhani huu. Na ukuhani huu si wa Agnetah, ni ukuhani wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 4 kuanzia mstari wa 14 hadi 16 inazungumzia kuhusu Yesu Kristo kuwa ndio kuhani mkuu wa makuhani wote, na yeye ndiye anayeanzisha, tunatoa ukuhani huu kwake. Ukija katika Waebrania 5 inazungumzia kuhusu ukuhani huu ambao ni sisi binadamu. Sisi binadamu tunaotekeleza kwa niaba ya Kristo. Kristo ndiye kuhani ambaye hawezi kukufa. Alikufa na akamaliza kipindi chake, akafufuka. Sasa ako kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo sisi ambao tunataka kushirikishwa hapa ni binadamu, lakini kazi ya kuhani kubwa ni kusimama kati ya binadamu na Mungu. Unatekeleza, kuna maombi ambao mtu akifanya makosa ama akitaka baraka, unasimama kwa niaba ya huyo mtu na unakuwa shahidi wa Mungu kwa ajili ya jambo lile linafanyika. Kwa hiyo ndio tumekuja kwa mji huu, hatukuja sasa tunasema wewe ni kuhani, tunasema wewe ni kuhani kwa ajili ya mji huu, na pia kwa wakati huu ni kutangazia watu wa mji huu wa ku set free. Wewe si kuhani wao tena. Wewe sasa mpaka wako, wewe ni kuhani wao na pia si kuhani wao. Kwa watu wengine wakija kwa mji huu, msiwafukuze, kwa sababu huu kuhani si wa mji huu peke yake, ni ukuhani sasa tunakuja kutangaza ni wa watu wote, ni wa mataifa yote, ni wa kanisa zote, ni ukuhani wa Kristo. Amen. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaweza kuja kwa mji huu, hata kama mnajua yeye ni mchawi, mwache aje aombewe. Kwa sababu sasa hii boma tumekuja kufungua. Mliponikaribisha mimi si wa ukoo wenu hapa, sikuzaliwa hapa, lakini nimekuja kufungua nafasi nyingine ya ukuhani ambao ni wa Yesu Kristo kwa ulimwengu mzima. Kwa unapofanya kazi zake, mshirikiane naye kukaribisha wageni vile mmeshirikiana naye kunikaribisha. Kuna wengine pia watakuja, si mimi, lakini wanapokuja kwa majili ya mambo fulani, watoto wa mji huu, mufanye kazi hiyo. Na huwezi kufanya kazi ya ukuhani hii kama huwezi kujishirikisha. Huwezi kufanya kazi ya ukuhani kama utembei kama mtu unayejua ukuhani, kwa sababu utakuja kushika kitu ambacho ni cha ukuhani na utakuja kumalizika bure na utasema si kuambia. Kwa hiyo kama ukijua hujakaa vizuri na mambo ya ukuhani, unakaa kando. Wewe mwenyewe unajielewa. Unasema, kwa jambo hili mama siwezi kushika kwa sababu sasa siko vizuri, mpaka ujitakase uendelee. Ukuhani unakuja kwa mtu mmoja, ni wa huyu, lakini nyinyi kwa njia nyingine mko ndani ya ukuhani huu. Na kuna vitu ambavyo akikwambia usishike ama usifanye, lazima ufanye. Makosa ilitokea wakati Eli alikuwa na watoto wake. Eli alikuwa anafanya kazi ya ukuhani, lakini watoto wake walipoanza kumsaidia katika hekalu, wakaanza kupita mipaka, wakaanza kufanya hata maombi ambayo hayafai wafanye, kwa sababu walijua baba yao ni kuhani na hao ni makuhani. Nyinyi ambao mko hapa, baba yako akiwa makanika, wewe ni makanika? Na baba yako akiwa headmaster, tena wewe ni mwalimu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni kuhani, nyinyi ni watoto wa kuhani. Inafaa mkae kama watoto wa kuhani ndio mbarikiwe. Sasa watoto wa Eli, Mungu alionya kupitia kwa Eli baba yao. Alionya Eli awaambie watoto wake, lakini Eli kwa njia nyingine ni kama hakutekeleza ujumbe wa Mungu, na Mungu akaanza kuuliza Eli, mbona mimi nikwambia kitu kuhusu watoto wako huchukui jambo langu kwa muhimu, unapenda watoto wako kunishinda? Huyu mama, kama wewe unafanya makosa, atakuambia vile amesikia kwa roho yake. Hata kuogopa tu wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, atakuambia tu. Sasa wewe ukijikwaza, Ni shauri yako. Na mama, Mungu akikwambia kitu kwa watoto wako kificha, wataharibika. Mungu atakuacha, lakini wale wewe mwenyewe atakupa adhabu. Wale ambao wangekuwa warithi wako anawaharibu. Kwa hivyo unapata kwamba huna mtu wa kurithi. Kwa hivyo una pia mambo ya mapendeleo uache kama uko nayo. Watoto wako wote ni watoto wako wote. Yule anakuletea shilingi 5, umbariki na shilingi zake 5.
5.
Yule anakuletea 1000, umbariki na 1000 yake moja. Na usione kwa yule amekupa 1000 ako na umuhimu kuliko wa shilingi 5. Hata shilingi 5 zile ukiongeza 1000 si inakuwa 1005. Ako na kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utabariki kila mmoja kufuatana vile imani yake inamleta. Ingekuwa pesa ndio zinaamua utajiri wa mtu, hata Yesu aliambia wanafunzi wake alipokuwa anaangalia vile wanatoa sadaka, akasema, nimeona kwa watu wote, watu wengine wamekuja na pesa na wamerudisha zingine kwa vibeti, lakini huyu mama mjane ametoa pesa zote alikuwa nazo, si kwa nyingi, hela mbili tu. Sasa akasema huyu ndiye amebarikiwa kuliko wote, kwa sababu ametoa kile kitu ako nacho. Mtu anaweza kukupa shilingi 50 ndio ako nazo mbele na nyuma, na mwingine alikuwa amekopa 1000 na amebaki na 9,000 kwa mfuko. Sasa unaona kwa maombi 100% yule ametoa 50 amebarikiwa pakubwa kuliko yule ametoa 1000 akabakisha 9,000 kwa mfuko. So usiwe unaangalia sadaka tu fulani ndio si vizuri kujua mtu ametoa pesa ngapi. Wewe leta sadaka yako kwa madhabahu. Sisi ni kazi yetu ni kuomba, na Mungu ndiye anaamua nani atabarikiwa, nani ataenda suluhu. Bwana kwa sababu ukianza kuangalia sadaka nani ametoa pesa nyingi, kanisa hilo bila shaka litakuwa kuja kugawanyika. Kwa sababu kuna wewe vile moyo wako utawagawa wale wanapata, wale wanakupa kitu kikubwa na wale wanakupa kitu kidogo. Sasa ukienda kwa nyumba yao utaomba na sauti kubwa, utaongeza sauti kwa sababu wamekupa kubwa, na wale wengine utaongea sauti kidogo kwa sababu wamekupa kidogo. Kwa hiyo haifai ujue nani ametoa ngapi. Bwana asifiwe. Ili usiwe na ubaguzi. Usiwe na ubaguzi. Kwa hivyo na wewe ukitoa utoe kwa moyo wako mzima na roho yako yote. Kwa hiyo mama, kazi yako utapata watu wengi hapa. Vile mafuta yamefika hapa imechoma, na itachoma wachawi, itachoma magonjwa yote iko kwa boma hili, itachoma hata wale wamekuja na kuweka hirizi kwa hii boma, itachomeka automatically, mafuta hii itachoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Na I'm very sure hata labda mimi ndio askofu wa kwanza kuingia hii area, hata kuingia kwa hii compound hapa. Bwana asifiwe. Si rahisi Mungu kunituma hapa bila sababu. Na hata askofu mwingine wa kanisa lote akija atakuwa anawakilisha tu Mungu. Huyu nimekuja kuwakilisha. Kwa hiyo ni vizuri watu wa area hii mfanye kazi ya Mungu vizuri. Makanisa ni mengi, CL ni iko hapa, PAG iko, Salvation Army iko. Kuwa mtu wa Mungu, tumche Mungu na Mungu atazidi kuwabariki. Kwa watoto ambao mlifanya bidii, mama mkamtumia, mkampa pesa akaleta, nikaja ningekuja hapa jana lakini nimemaliza deni langu. Nasema Mungu awabariki nyote, naweze kuwa watu wazuri. Pia kanisa, viongozi wa kanisa, sababu na wengine ambao mmefanya kazi hii.
Vola Nyasaye. Mwami, khu tarehe 4 khwali khwayarechekha tarehe 4 la vutsa khwarechekha imberi wuwo tarehe 5. Mwami Bishop usene mushiliango shino, Baba usene mwase mfalme weru khwitirakho yene khumanya na asante. Mwami walama kasa chole Nyasaye, vana vaaminire, livukana liahamini. Mwami walakhola lisanga mumakhuva yaka khuvulali vwa ivi Yesu mwana wa Nyasaye.
Amen.
Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu Mungu ishie milele.
Sande,
Wakati huu tumefika kwa nyumba hii, tumekaribishwa na Kuhani Agnetah na watoto wake.
sande Yesu,
Mji huu uweze kubarikiwa.
sande.
Mabaya ambayo anafunga mji huu na magonjwa na mambo na hirizi za aina mbalimbali na zikataa kwa jina la Yesu kushindwa.
Kristo, wale ambao wako hapa na wale hawako hapa na wakabidhi mkononi mwako.
Sande.
Uzidi kubariki kanisa ambalo limetualika. Mungu wa Israeli utatenda hayo, hata majirani wabarikiwe, hata kila mmoja abarikiwe, wajukuu wabarikiwe, watoto mjue wabarikiwe, watu wa ukoo wabarikiwe.
Yesu. Yes. Yes.
Kama nikiamini kwamba utatenda hayo kwa jina safi la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Yes. Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo ikubariki sana na kutangaza wewe ni kuhani. Nimeshakutangaza, unasikia kweli?
Amen.
Sasa kuanzia kwa watoto wakubwa, mtoto mkubwa ukiwa na bibi yako kuja, alafu ukiwa na bwana yako kuja, nitawekea tu nyinyi mafuta alafu tutamaliza. Sasa mkubwa ni nani? Mkubwa ni nani?
Huyu
Bibi yako ako wapi?
ali wapi?
Ako kazi, ako hapa. Okay, wewe piga magoti. Anayekufuata ni nani? Anayefuata ni nani?
Jeremia.
Wajukuu bado, watoto bado.
Bado.
Wale wanafuatana tokeni. Nishamaliza. Wale wanafuatana, wale wanafuata Yeremia ni nani?
Aya, Rosi Akasikhaya.
Nani anapata Yeremia?
Nani anafuata Yeremia?
Rosi.
Huyu ni nani?
Amos ni mtoto wa anafuata huyu.
Anafuata nani? Anafuata huyu.
Eh.
Basi wewe piga magoti kidogo. Tengeneza kitambaa kidogo nipige. Okay, Amos. Nani anafuata Amos? Tengeneza kitambaa ya kofia yako Amos, hapo sawa.
Fuata Amos.
Yeye mnafuatana. Okay, nani anafuata? Jipake vizuri kabisa. Na ukiwa na kidonda mahali paka hapo. Ukiamini ukisema neno. Huu ni uchawi sasa wangu ambao nawaletea. Nani anafuata yeye?
Mushiere wewe.
Sawa. Alafu tukimaliza Alafu tukimaliza nataka mjukuu mkubwa atatangulia wajukuu.
Funza sitambaya. Mwitsukhulu mukali weminamba ya
Nani kitanda? Nani wewe ndio kitanda mimba? Wewe ndio kitanda mimba? Basi nataka mjukuu mkubwa kama mjukuu. Alafu mfuatane wajukuu tu hivyo mpaka. Alafu tukimaliza wajukuu tutakuja kwa kitukuu. Okay, hii ni nafasi ya wajukuu. Nafasi ya wajukuu.
Yuni, Kilari mbele. Dori kuja, naisha kwa.
Nafasi ya wajukuu, nafasi ya wajukuu. Wajukuu wote mje sasa. Wajukuu, wajukuu, wajukuu.
Dori pita.
Tengeneza kitambaa.
Pitisha huko.
Kama wajukuu, wajukuu.
mwana.
Wajukuu, tengeneza kofia yako ni kubwa, tengeneza tu ndogo. Wajukuu. Wajukuu wameisha? Huyu ni mjukuu. Sio kitukuu. Ni kitukuu. Angalia huko. Okay, wewe mjukuu. Mjukuu. Wewe ni mjukuu sio?
Eh.
Wajukuu kwanza tu.
Wajukuu za kwanza.
Wajukuu, wajukuu tu. Wajukuu wameisha?
Bado.
Wajukuu, wajukuu. Kama wameisha basi. Kama wameisha kitukuu mkubwa. Kitukuu kisikurulwe.
Shisoni, shisoni.
Kisoni. Kisoni mkubwa kuliko wote.
Wemina lero. Ndio huyo.
Ndio huyo sawa.
Sasa Jeremia mushiere.
Tengeneza hivi. Sasa uchukue nafasi yako. Yes, sawa sawa. Uko namba 1 kumbe na bado uko mdogo. Sasa majirani, watu wa kanisa mnaweza kuja vile mnataka.
Amina vitsa
Sasa ukoo wote mtakuja tu.
mama asente. Mukhana wange Agnetah.
Sawa sawa. Kujeni tu sasa. Yule ambaye yuko hapa anataka
Wote tu majirani wote.
majirani, kila mmoja watu wa kanisa, majirani, marafiki.
Msonge nyuma, mwachie nafasi.
Yule hajapata mafuta
Sikama.
Kasubwa. Kasubwa. Mwenye hajapata
za kanisa.
hata upate si ati wewe unasema ati Mswahili. Hata mwenye si Mswahili enda pata. Kura.
Songeni huko.
Kwenye kunyola kwa makura. Ali makura. Ubukasi sa bukasi.
Kweli twaomba baraka,
Omba baraka.
sisi twaomba baraka,
Omba baraka. Mungu yu mwema atatubariki.
Kweli
Mungu yu mwema atatubariki.
kweli twaomba baraka, sisi twaomba baraka.
Omba baraka. Omba baraka. Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
Oh, kwenyanga likasizwa, oh, kwenyanga likasizwa,
Wenyanga likasizwa. Wenyanga likasizwa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa.
oh, wenyanga likasizwa, oh, wenyanga likasizwa.
Wenyanga likasitsa. Wenyanga likasitsa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa.
Oh, twaomba amani,
Omba amani.
sisi twaomba amani,
Omba amani. Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
Tusiende nje tafadhali.
kweli twaomba upendo, sisi twaomba upendo.
Usiende. Omba upendo. Omba upendo. Mungu yu mwema atatubariki.
Kweli.
Mungu yu mwema atatubariki.
Oh, twaomba amani,
Omba amani.
sisi twaomba amani.
Omba amani. Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
Oh, kwenyanga likasizwa,
Wenyanga likasizwa.
kwenyanga likasizwa,
Wenyanga likasizwa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa.
Wengine nani hajabarikiwa? Endeni ingieni. Enda, enda, enda.
Valemba nimwitsa ni okhushesia amba khusigame yao.
kweli twaomba upendo.
Mwenye hajapata, mwenye hajapata. Omba upendo. Omba upendo. Mungu yu mwema atatubariki.
Sadaka, sadaka, wale wamebarikiwa mkuja na sadaka.
Mungu yu mwema atatubariki.
Oh, twaomba
Wenye kubarikiwa sadaka songeni hapa.
Omba upendo.
twaomba upendo,
Omba upendo. Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
kweli
Sadaka, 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 mubarikiwe.
Kama uko na sadaka.
twaomba upendo,
Omba upendo. Mungu yu mwema atatubariki.
Kweli.
Mungu yu mwema atatubariki.
kweli twaomba amani,
Omba amani.
twaomba amani.
Omba amani. Mungu yu mwema atatubariki.
Sadaka, sadaka.
Mungu yu mwema atatubariki.
Oh, kwenyanga likasizwa,
Wenyanga likasizwa.
Ambazane, ambazane.
likasizwa.
Wenyanga likasizwa.
Amba.
Nyasaye nomulayi alakhukasitsa.
Bali mabuyu ate bali
Nyasaye nomulayi alakhukasitsa.
Wele.
Wenyanga likasizwa.
Kwenyanga likasizwa.
Baba.
Wenyanga likasizwa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa. Nyasaye nomulayi alakhukasitsa.
Oh, twaomba ushindi,
Wele.
Twaomba ushindi.
twaomba ushindi,
Wele.
Twaomba ushindi. Mungu yu mwema atatubariki.
Wele.
Mungu yu mwema atatubariki.
Sasa nasalimia na Kwanza salamu, mnisalimie sababu nikiomba mimi naomba na kutoka.
Oh, damu ya Yesu ni tamu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni tamu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni tamu. Oh, hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
Oh, inainua,
Damu ya Yesu ni tamu.
Oh, inatakasa,
Damu ya Yesu ni tamu.
Oh, ni damu tosha,
Damu ya Yesu ni tamu.
Oh, hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
Oh, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
Oh, hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
damu inainua,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu inabariki,
Damu ya Yesu ni tamu.
Oh, damu tosha,
Damu ya Yesu ni tamu.
Oh, hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu, hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
oh, inainua,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu inatakasa,
Damu ya Yesu ni tamu.
ni damu tosha,
Damu ya Yesu ni tamu.
oh, hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni tamu.
damu tosha,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
oh, inainua,
Damu ya Yesu ni tamu.
inatibu,
Damu ya Yesu ni tamu.
inatakasa,
Damu ya Yesu ni tamu.
hiyo damu,
Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu.
Thank you very much. Sasa nataka kuomba, alafu nikishamaliza kuomba nitakuwa huru kutoka. Lakini pia mkumbuke tutakuwa na picha ya mama na familia.
Sisi ndio
So ukienda utamiss picha.
Sawa.
Amen.
Amen.
Nikitoka kwa picha niingie kwa gari nafanya nini?
Unaenda, lakini sisi ndio tutasema ingie.
Okay, basi tuombe.
Amen.
Mapepo na magonjwa yanayofuata watu wako ambaye anaweza kuzuia baraka za watu wako, sadaka hizi zikiwa nzuri, na kemea uchafu wote katika sadaka, uchafu wote katika mioyo zetu, kwa jina la Yesu aweze kuondolewa. Katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Asante.
Mungu ishie milele, kwa wakati huu tumefika kwa nyumba ya mtumishi wako Agnetah akiwa na watoto wake na wajukuu na vitukuu na marafiki na kanisa.
Asante.
Yes.
Mungu wa Israeli, ulipanga iwe siku ya leo. Sisi tulipanga kama binadamu iwe siku ya jana, lakini wewe ndio umetekeleza.
Yes.
Tunapomaliza sherehe hii kwa mji huu, tunawacha baraka zako katika mji huu.
Yes.
Tunapoondoka hapa, kila mmoja akienda nyumbani, nasi tunapoelekea mpaka Homa Bay, tunasema ajali za barabarani zote ziweze kushindwa. Baba, tunasema baraka zako ziwe kwa kila mmoja ambaye ametoa sadaka hapa, kwa kila mmoja ambaye amenipa zawadi, wote ambao wamefanya na kushika kila kitu uweze kuwabariki.
Yesu. Bariki.
Hata wale ambao walikuwa hawana kitu siku ya leo waone mabadiliko katika maisha yao, waweze kwenda na wakapata, kwa
Yesu.
Asante.
sababu ni Mungu.
Ndio.
Neema zako zitulinde na ziwe pamoja nasi katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Ndio. Amen.
Mungu awabariki nyote.
Basi vanarula tsa kala khwenya khunyala
Mungu awabariki.
Nyinyi tokeni endeni.
Kiresi shika. Picha ya familia na wewe unatoka.
Bado bado.
Weka nini hapo? Bale. Kofia neyakhabola ibere
Hodari hela mtu.
Sasa kofia ndio umewacha.
kenya khumukhuve ikofia khumurebe.
Sasa huyu ni mtoto wa Hodari, baba yake ndio mkubwa, baba ya huyu anaitwa Musa, kama babu yako eh. Ndugu yangu.
Mauza.
Linda linda bashakubukola.
Sawa.
Na nyinyi hamtaki picha?
Bana basiri.
Eh? Mwenye picha dai. Kupita makera no mwa kufungwa.
Mukhana wange nani ambe mukhukweki.
Bwana bano. Haya.
Huyu angalia.
Washaka kama maiwa makani. Oh.
Mama mulala yaho.
Oh. Mama picha kumtandao wene rotani.
Sasa.
Paka bantu America wamene mbeyano.
Aliho na bali mtandao balola mama.
Saa hii tu watu ambao wale ambao walikuwa wanasema askofu hakuja
Angalia huko.
Wamuone.
wataona sasa.
Lakha khulere wangalusi. Haya luliyo khali. Alino yanzitsa bindu binje. Nyamba yange. Alekha bapopoli mbali yaba khandi munye mwikhale nao bandu.
Sawa.
Ni ndugu yangu. Yeah. Baba yake ni baba yangu. Baba yake
Basira khanyala rakho mujelemia kandi. Rakho mwoyo kandi.
Mama.
naye.
Amba mbokho. Ashe ambaya alitsa nawo ali fwimina anyala khwitsa na fwimina.
Haya, angalia picha. Sawa.
Enza enza.
Sawa sawa. Sawa.
Wanyakhola.
Kiwango sasa.
Arakho ingurumani. Rakho khali.
Mluya. Mluya. Aliuza nini yake ukubwa wake sababu ya Mluya. Sababu nao
Yes.
Kuhani utusegule twende.
Taka nyingi.
Mbola ndi asante. Asante sana. Ata witsa butukhu shobere khwikhala kama wikhale. Nyasaye abere ni kisababu. Asante sana Bishop.
Balogi babule kozi.
Ne abaloki babule kosi. Asante sana. Katana khiro kosi na bandu bati. Lakini si Nyasaye abere ni kisababu kharula ino olwale ta. Kho bandu batititi khutsia khumala mufalme ni makosa mabi sana. Kho Nyasaye akhupanjire khola basabene. Shikhumali. Asante sana. Khusalile mukari enya khurula bana bacheni bebe. Nasante Yesu omwami mulayi mulindi mulayi. Papa khukhurebi khurula mukolobo ukhwere mulenjero khubola nasante. Mwami khubere niliyenda mwoyo Bishop shalatukha alwanyi ta. Mwami umwimirire utushi ni mirembe nomutuka kwekwe khubola nasante. Papa ubere mundereva womulikulu wamanya bandu babo. Bishop abirira makhuwa manyinji ala ni family yiye ala nende libukana lye. Mwami umukasenje nomulindenje. Umukhunishenje nolubaha lwolwo. Khumanya likali iwe niye wamumanya buchira ifwe khumumanya. Mwami khumanya likali usinjili munzu mwa mama Kohani. Papa khulamusabiranga. Ili na assembly ili kosi. Mwami yalamusabiranga. Mwami yalamusabiranga. Mwami alenya khurula muno papa ubere ni safari ye. Papa olimire ne yakhulonde. Olaba mundereva shinga ubere Nyasaye. Papa natukha khulabola nasante. Khubere likali ubere nomukarani. Ubere nabayuthi. Mwami mbikhakho yibe. Mwami olabakasitsa. Mwami olabakasitsa. Khali tsinyumba tsia balabalekhanga papa uimirenje. Mwami ulindenje. Mwami ulindenje. Manya likali askofu uleshele mushiere. Mwami khamukasitsa. Mubiri kwekwe nomumini khulabutsa kulombenje kube muliro. Mwami la bandu binjiranga binjiramo ye bang'wetsamo ye. Papa ulerenje bulamu ulerenje bindu. Mwami nokhola orio khulabola nasante. Unyolera mwikho wuwe alamusabiranga. Mwami libukana limusabiranga. Mwami limusabiranga. Papa lwarula muno achende na Nyasaye. Atushe nemirembe. Ono khwakana khwabole natukha bulayi. Lali bwa ibi Yesu mwana wa Nyasaye.
Tunaenda kwa picha ya familia kwanza.
Nyuma be nyuma. Mbe musenjere ya.
Ilwanyi. Yes.
Wacha tufanye hivi kwanza.
Unaenda wapi? Huyo anaenda.
Wasichana kwanza.
Sawa.
Nyote nyote.
Bosi ambe ambi kuti bosi. Oh,
Wacha familia kwanza.
familia.
Wacha familia kwanza.
Eh? Bokola isimu eyo. Mbokolere.
Ukimaliza hata kanisa mjiunge na sisi.
Sawa.
Enzo, sawa. Wajukuu.
Bana bebe bitsokholo.
Wajukuu.
Ambe bitsokholo ambe mukhupwe ipicha. Akujeni hapa. Wajukuu. Wajukuu ambe miti ambe mubukule. Bitsokholo bakine. Olibukana yambi yambi ambi ambi lia.
Wanakuja.
Kuja hapa, kuja hapa.
Na wewe umeweka kofia maandishi nyuma. Makaka uli
Mwenze mutsipicha.
Sawa. Tengeneza mkono.
Leo utakuwa kabisa.
Enda, enda.
Utakuwa saa ngapi? Huwezi kudanganya watu ulikuwa hapa na huko ndani ya nyumba. Juzi CID alikuja kwa kesi akaleta program ya mama yangu ati hiyo ndio hizi tatu ulikuja uko wapi? Yeah, we are very grateful. Thank you very much.
Bariki Baba,
Sio namba ama huyu anaweza kuwapa namba yangu kama mtu ako na neno anataka kuniambia. Namba tutawapa.
bariki, bariki Baba, ongoza, ongoza Baba,
Ongoza, ongoza, ongoza Baba.
ongoza, ongoza Baba,
Ongoza, ongoza, ongoza Baba, ongoza.
bariki, bariki Baba yangu,
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
bariki, bariki Baba,
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
ongoza, ongoza Baba,
Ongoza, ongoza, ongoza Baba, ongoza.
ongoza, ongoza Baba yangu.
Ongoza, ongoza, ongoza Baba, ongoza.
Yaani, orio mno. Thank you, thank you. Vile miaka zinakuja.
Halo.
Thank you very much. Bye. Sawa, unaona
Nyinyi enda tu hata muingie kwa ibada.
huko ni huko.
Muingie kwa ibada, hata sisi tuko kwa njia. Haya.
Mama, mahindi ni yangu. Sasa mbona unatoka nayo? Ungenipa. Nzuri. Eh. Mno mno.
Hapa ndio njia. Hii njia wale wameiba njia.
Wale wameiba njia. Na ni kwao. Ni ya kwenda inaingia kwa ile ingine ile. Hii ni mbali.
Mbali.
Peleka mbali sana.
Hapana. But hii imeenda chini. Hii time itaweka pressure.
Twende.
Kaa huko.